Alo rafiki yangu Bende, yani kule skuli mengi taka tuondoshewe.
Hakwani ni namba.
Yani mimi kila nkitakaja sana na sijui kitu. Yani ale masomo magumu hatari.
Hanamba magumu yale.
Hashangaa.
Ah.
Yani Bende utantihani menjafanya vipi? Tuna zile hesabu zinkakaa nyota.
Sinyota zile baba njumlisha.
Si nyota vipi? Hakuwa ni Bende loko naenda chuoni?
Tena nataka kwenda zangu hivi saizi mimi maana maboko ukifika takwenda nitia maneno.
Kaniagie. Ona mistari yangu naona michafu he.
Angalia hii yangu mie.
Ndo kaniagie.
Maana twende zetu chuoni namba.
Chuoni vipi? Ah. Nyoko chuoni sielewi lolote. Naona nenda tu. Ah.
Wewe namba utakisoma sio kwa hutakielewe utakisoma.
Sielewi. Ah.
Basi ngoja mimi nikuache nitakwenda kuagia chuoni.
Haya, wewe niagia ndo kama hivyo umeenda kuosha.
Basi baadaye.
Chuoni sitaki nende. Kuosha sijaosha. Ah. Ndo kama hivi hali kadhalika. Unaona kila skuli sifahamu, chuoni sifahamu. Sijui na ukifanya nini? Bora nikae nyumbani tumempige tano. Mkoba wangu mchanika na mabuku ndo hali kadhalika. Juzi mama alikuwa akipika kanilichana ili polo. Ah.
Niko chochote namo. Odi. Odi. Haka na huko.
Ah, dogo wangu ni huku uso wajua tena. Naikaika mazingira sawa.
Nzuri tuko.
Za huko.
Zako ni nzuri.
Za shule.
Na shule ni hivyo hivyo.
Naona uko vizuri. Tukae. Kwema lakini huko.
Kwema.
Haya. Naam, lete habari.
Kwanza chaimo.
Chai imo. Sijali ndogo wangu, chai imo. Kwa ajili yako tu.
Maana huko ninakotoka jua kali.
Naliona vizuri.
Nafutana na mpumbavu mmoja tu ananiambia mimi sijui selewi popote ubaoni panaandikwa vinyota nyota, kumbe hajui chochote.
We hao ndogo wangu usishirikiane nao. We soma, soma vizuri. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu bidii yako ndio inakufanya ukenda mbele. Bidii yako ndio inakufanya ukafahamu.
Ni kweli.
Sawa? Abasi kabadilishe nguo ukanywe chai kwanza.
Haya. Mimi nitakwenda nikapate chai.
Haya. Kabadilishe nguo kwanza. Ndogo wangu, kabadilishe nguo kwanza. Kabadilishe nguo kwanza. Sasa unataka kunywa na sare ukija ukizichafua sare. Badilishe nguo kwanza. Hatari.
Tayari.
Acha hiyo huko. Lakini huo mkato usije ukaula wote. Kwa sababu hata mie sijamaliza vizuri kunywa chai na naeka haya madumudumu sawa ili na mimi nimalize kidogo. Kata kipande. Maana nakujua wewe kwa kula.
Halo. Kishoga. Ni mwendekeza masimu tu alo, kisimu. Yule kankaa kimya. Kwanza skuli vipi mwenda nye?
Ah, skuli sehemu.
Skuli hendi?
Ah.
Ah. Halo na huyu skuli hendi huyu.
Huyo ndo mwenyewe hasa.
Yaani ndinga katika hapa kwenye kijiji hapa, hapa kijijini petu hapa. Watoto kusoma hawataki.
Kweli.
Lakini kuna watoto wawili tu ama hao Mungu kangwajalia hawachoki kwenda skuli. Na sijui itakuwa nini. Mungu kangwajalia kitu gani wale? Ikawao kila siku skuli, chuoni hawaachi. Yaani kila nikiwatizama wale watoto na sijui itawakaa wapi.
Watoto wawili.
Ehe, mmoja yupo hivi kibonge kibonge na mmoja ni mrefu tu hivi lakini si mnene sana.
Yaani hao watoto wao kwa skuli wampumba.
Ah, ilikuwa sijakuzinduka. Hao watoto unaowazungumzia wawili, mmoja yuko vipi na mmoja yuko vipi?
Mmoja nishakwambia yu kibonge kibonge kilo shiba, na mmoja ni mwembamba lakini mrefu. Si mwembamba kama hivi mie, wa size tu.
Ah, okay. Sasa huyo mmoja huyo ni mdogo wangu mie. Ni mdogo wangu mie yule. Si yule kibonge?
Kibonge.
Ah, yule mdogo wangu. Sasa huyo mwingine sijui tani nani huyo.
Ah, wanitania babu. Halo we, yule ni mdogo wako yule.
Asa nkutanie mie tuna ushemegi. Mie na wewe tuna ushemegi.
Basi ndinga eti mashauri eti. Kwa sababu yule mtoto hodari asipikana kila sehemu.
Ehe, kwa sababu mie sitaki masihara. Nadhani wanifahamu wote hapa kijijini. Sawa? Lazima mimi nikilea nilee. Sawa? Mtoto yani halewi, alelewa. Sawa? Kwa hiyo lazima afuate maadili. Lazima hiyo.
Sasa mimi nina ushauri. Yule mtoto nitafute baskeli, atabambuka miguu jua ile kali.
Ilo nalo neno ukiangalia kwa sababu jua la wakautosini hilo kweli, lakini sina pesa.
Ah. Sasa kama huna pesa basi hakuna masomo hapo. Kwa sababu elimu ya sasa hivi kila siku tuamba elimu ni bure. Lakini elimu si bure. Kwa sababu huwezi ukamsomesha mwanao bila kutumia pesa. Na kama atakauyajue, endelea kumsomesha.
Sawa.
Usipoambwa mara atadaiwa milioni 3, kuna 700,000 za fomu, kuna sijui kitu gani. Mwisho wake kile kishamba chenu mtakuja kiuza. Na sijui wenzo utakuja ambia nini.
Hilo ni kweli.
Mtoto he.
Hilo ni kweli, lakini sasa inshallah mimi sikati tamaa. Kwa sababu siku zote kama hujafa hujaumbika.
Huyu mja kila nampelekapo sipo. Haya. Ah, basi
Kwa hiyo kwa vile niko duniani siwezi nikakata tamaa na rehema za Allah. Kwa hiyo mimi nitaendelea kumsomesha ndugu yangu, sawa? Na inshallah mwelekeo upo wa kufaulu na mimi nipate chochote.
uona tamaa hasa yule atafika juu.
Tamaa nayo nisiwe nayo, kwani tamaa nayo kubwa.
Endelea kuomba Mungu, lakini mimi nakwambiavyo kuna mwanawe Abdalaisa alisoma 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 mpaka akamaliza, hakuna kimoja alichokipata.
Huyo Abdalesa Michepo.
Huyo huyo mwanawe alisoma hakuna alichokipata.
Ah,
Lakini haya, omba Mungu.
haya poa.
Jwanzani ndio mapera machanga. Ka. Unjeni hatokei ka.
Vipi hadi sasa hivi?
Ni watoto, hebu subirini, njoni njoni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari zenu?
Waalaikum.
Vizuri tu salama.
Wa alaikum salam vijana. He, haya vijana, jua hili kali naona sasa hivi mushavaa vikoba vyenu visare. Mwenda wapi?
Enda skuli?
Mwenda skuli?
Aka.
Naona muncherewa leo.
Alona unazidi kutuchoresha sana hii.
Ah, subirini. Munaondoka kwanza huko kwenu chai mshakunywa?
Bado?
Bado.
Hamjanywa chai?
Haya.
Hamwenda skuli mwasoma vipi nyie?
Hadi mpatu skuli ndo tunywe chai.
Nyasa mwajifanya pumbavu. Basi nyie mwakubali mwende skuli kabla ya kunywa chai. Na hapo mulipoweza kwa hamuna tantu shilingi 100.
Ndio. Mimi sina.
Na mimi sina.
Zamani. Shauri yenu kasomeni.
Kwani watu akina kisomea enda somea pesa?
Hawasomei pesa. Lakini sasa watakiwa ukaenda skuli una japo 500 1000. Mie mwenzenu nilivyo nikisoma zamani sipelekeshwi kama hivyo. Sina pesa sendi skuli.
Bana huna zamani moja wewe husoma.
Haya matoto anjua vipi kama sijasoma?
Hapa kusoma hujui.
Aibu. Basi nendani zenu.
Uache tena.
Nalobende yani sila sawa tu.
Kwambia hii mitoto hii kwa jinsi inavyokwenda skuli Hii ndo ajonifanyia mie dharau. Sasa hivi tu hawanjuaje kama sisoma ale mie? Lakini sitokubali. Hawa nadhania wakisha kuja kuwa watakuja pita na gari wajanitema maji machafu. Hawaendelei, hawaendelei. Dinyo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, vipi?
Habari?
Nzuri tu.
Naona kunka kwenye mtufaa wako vipi?
Kuja kushughulikia tu maana watoto ndo kama hivyo madoa ya chupa machanga hayakai.
He, hamna hata moja sasa hivi nikapata nikatafuna.
Hamna lolote, mimi kuja kutafuta hivyo kwa kuja kutafuta tu zawadi tu hapa.
Sasa na maongezi kidogo nataka tuongee mimi na wewe.
Wewe lete tunakusikiliza.
Kwa hivyo alivyokali hata nielewa huyu. Acha mwambie. Lakini naogopa.
Hakuna kuogopa. Wewe lete tu tunakusikiliza maneno yako.
Basi mimi naona tukapike kitako.
Hapo vetu.
Sasa Dinyo, nitakalo nilizungumze, naomba ulisikilize kwa makini na tena sitaki unifiche na usijanidharau.
Ndio. Nitakusikiliza fresh. Asitaki kuficha mimi. Sidharau.
Haya. Mimi nahisi Dinyo hapa humgeni.
Ndio.
Nikitaka unifahamishe pantaalamu au mfanya mambo yale ya kishirikina ya uganga.
Pana
Kwa mtaalamu jina jingine mganga.
hapa pahali hapa ndo kama hivi. Nasi karibu hapo pahali yenyewe atakapopata kapo.
Mama, lakini metaka masi karibu. Nataka unipeleke hivyo hivyo. Unifahamishe tu, nitamaliza kazi yangu yote.
Mama nitaanza kwa kuelekeza utakuja pita njia tu na pahali yenyewe ndo kama hivyo kwenye mwitu. Yonga hamna hakai karibu. Kanjificha kwa kusudi kwa mambo hayo.
Basi itabidi unifahamishe twende shirika.
Mbora tuende vetu shirika.
Mimi muda huu sitaki niucheleweshe. Twende zetu muda huu huu.
Basi tuende vetu tubari tunyenyuke tuende vetu.
Twende.
Nilioitia hapa ni kwamba nawataka wanasihi, sawa eh? Sasa ndugu zangu, dunia ya sasa hakuna mtu ampendeleaye mwana wa mwenzie,
Kweli hilo.
Kweli.
sawa eh? Kwa hiyo la kufanya nyie jikazeni, musome, inshallah Mungu atawajalia mutafanikiwa na mutafikia malengo yenu,
Amin. Amin.
sawa. Kwa hiyo mujitahidi, msiseme hatufahamu hatufahamu hatuendi hatufahamu, mukajitia porini, sawa. Kwa hiyo sio mujitie porini, mutoke nyumbani mwenda skuli, kumbe mwenda maporini. Mkifika mutulie, musome, musikilize mwalimu nini anaongea, na nyinyi muzingatie.
Leo tulikutana na mtu pale. Kantuita tusalimiana fresh. Baada kusalimiana akatuambia nyie mwenda skuli saizi. Chai mshakunywa? Tumwambia bado. Akasema mama nyie so mwenda skuli bila kunywa chai. Tumwambia pesa hapo hamuna. Tumwambia Baada ya kutuambia akasema nyie msende skuli bila pesa. Mimi mwanzo alikuwa kama sijapoa pesa sendi skuli. Tumwambia sasa twenda hivyo hivyo.
Sikilizeni ndugu zangu, hicho mkishawishi, na siku zote kishawishi mkikisikiliza basi mtapotea, sawa.
Kweli.
Kweli.
Kwa hiyo hakuna, kwani wote wasomao hapa matajiri wanaanza wapi?
Wanaanza moto.
Wanaanza chini ndio wamfika malengo yao, sawa. Mimi kama mimi ilikuwa nenda skuli 100 sipewi, sawa, sipewi hata 100, lakini Mungu akanijalia nikasoma vizuri na nikapasi. Kama mnavyoniona, sawa, na kikazi kidogo, sina kazi lakini nayo kazi alhamdulillah ya kujilisha mie mwenyewe. Kwa hiyo na nyie na kufanya mukae mutafakari. Yangu ni hayo.
Haya.
Usichukie, usimchukie dada yako.
Dada yako usichukie, usimchukie dada yako.
Usimchukie, usimchukie dada yako.
Subiri kwanza hapa. Kwa mganga alipitia hapa hapa, pitia hapa, ona hapa.
Pale.
Ah, hapa pitia hapo tu kwa hivi kidogo tu. Ndo hapo hapo.
Baba, asante sana.
Ah, shukrani.
Mimi nashukuru kwa kunipa company mpaka ukanifikisha.
Lakini ukifika kwa mganga usingie na viatu. Viatu viweke kabla kuingia.
Sawa.
Viweke nje ndo kwa hivi ndo utakutana na yeye mganga.
Sawa. Zawadi yako nitakupa, asante.
Ah, shukrani.
Karibu. Sawa. Mimi nenda.
Taire baba, taire baba, taire.
Mchukule, mchukule, mchukule. Mkaribishe, mkaribishe. Vua madudeo.
Akwambia uvue viatu hivyo hivyo, viatu vyako uvue.
Vua madudeo.
Hiyo huku, pitia huko, we pitia huko, anje huku.
Hodi.
Karibe.
Karibu, karibu, karibu.
Karibe.
Taire, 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 taire.
Taire.
Makajira fukuje makapa jajegenyo. Umfike ya baba nyanye kaleja. Ah. Warongaje? Ah, warongaje?
Akwambia zungumzaje?
Sasa mimi nakuja na malalamiko yangu kidogo na matatizo, nataka munisaidie wakubwa.
Sawa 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 gete.
Akwambia sawa ulete.
Haya. Kwanza hapa kijijini kuna mtu kanikera, tena kanikera vibaya, na mimi nililoomba kwenu nyinyi munisaidie.
Ujagafika, ujagafika. Ah.
Akwambia kushafika, kushafika.
Shafika. Kuna kijana mmoja aitwa Ndinga, ana mdogo we kibonge kibonge hivi kitumbo. Nataka yule mtoto asifanikiwe na kule skuli iwe hawendi tena hata siku moja, kwa sababu kila siku enda skuli. Kwa nini wewe ende skuli wakati mimi sijenda?
Unataka afe.
Akuuliza ataka afe.
Asife. Ila natakavyo akaendani kama wenziwe. Wenziwe wote sasa hivi wa ndani. Kwa wale watoto kila siku enda skuli mewa nikera.
Tukunage masharti.
Akwambia tukupe masharti.
Masharti ni pani nayataka masharti.
Taire, taire baba, taire baba, taire, taire taratibu.
Utunage mapunje.
Akwambia mapunje, utuletee mapunje.
Manini?
Mapunje.
Mapunje.
Ehe.
Mapunje mimi nitakuja nayo. Mapunje, mapunje.
Wali wa pilau ule wajua?
Toba.
Sahani moja.
Pilau nendetwa wapi?
Tulaga baadaye. Utunage vuja mavi.
Akwambia ulete kuku.
Nilete kuku. Sawa, kuku nitaleta. Kuna jengine?
Acha na galeje.
Akwambia hakuna jingine.
Kumbe majambo madogo. Kwa hiyo mimi nikishafanya hivyo tu basi kitakuwa matatizo yangu ashamaliza.
Sawa. Sawa sawa.
Akwambia sawa sawa.
Sasa hivyo vitu vyatakiwa lini?
Jumapili.
Akwambia Jumapili.
Jumapili kesho kutwa? Sawa. Nitakuja navyo. Sijui muda gani tu.
Saa 10
Akwambia saa 10.
Saa 10 kamili asubuhi jioni.
jioni.
Akwambia jioni hiyo saa 10 uwe ushafika.
Sawa mganga, mema swala yenu yote nitafanyia kazi.
Na ukichelewa unakosa.
Na vipi?
Ukichelewa kumkosa.
Kwa hilo ondoa shaka. Nitakuja na pilau na kivuja mavi ndo kuku nitakuja nayo. Kwa hayo tu ya nganda.
Akaribia, karibia, usitufanyie hapo.
Ah, tawile, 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 tawile.
Karibia, karibia wenzee, usitufanyie hapo.
Ehe.
Nilikwambia bosi wangu Madewe, hii kazi iache wape watoto tena, tushakuwa watu wazima.
Ah. Tutakafanyani? Ha? Wantongoaje hawa?
Hawa watu kumbe si wewe leo ukisema
Meno saa ngapi kwani?
Konjia watu wazima alipokuja.
Ehe.
Ka huyu bwana kanaambiwa alete kivuja mavi na mapunje wali wa pilau sahani moja.
Sawa sawa.
Saa 10 Jumapili weka shafika.
haswa
Unasikia mambo hayo?
nayasikia. Sasa kama hujapata pilau huwezi ukaleta.
Ah. Usitaki nkosea kiti.
Kwa sababu gani watu wazima shakwambia yeye hafanyi kazi, yeye yupo tu.
Na tuncherwa kumuuliza. Lakini basi mie nitakwenda fanya hivyo. Leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi, Jumapili saa 10 shafika.
Lakini elewa ukija ukikosea masharti wakubwa hawakuachi.
Aya.
Utakufa wewe.
Toba.
Ehe.
Waja kwa ka sekeletani, unajua sekeletani alivyokaa. Hayo madeka kavali huko. Huko huko.
Basi mimi nenda.
Wewe nenda.
Weye mlango huo huko, huo huo.
Hanunu hii kazi ishanizeesha.
Naona.
Nakwambia dude nzito utasema ndishi la nara. Ah.
Amamie toto lile siliachi siliachi.
Mzee, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Karibuni.
Ngoja ngoja mpumzike. Vipi?
Ah, safi.
Ndio marudi sasa hivi. Vizuri.
Jua kali.
Ndinga mimi naona sasa hivi hapa wazungumki. Nataka niwahi maana ninakaa muda mrefu lakini naona sikujita una nini.
Ah. Mashaka tu halo.
Ah, basi kwa hiyo
Haya poa.
unao vijana hawa.
Nao. Najua tena nguvu kazi.
Hilo laja.
Taifa la kesho hao.
Ndio.
Ah, basi poa.
Karibuni.
Maisha
Ule ule awatizama hivi sana.
Yule ndo alotwambia yale maneno aliyokuambia siku ile.
Ndio yule.
Ndo yule.
Ah. Hakankusudiane.
Sijui
Huyu keya huyu ana jambo atafuta huyu. Lakini haya. Sasa nilioitia hapa kwa leo ni jambo moja. Jumamosi nataka niondoke kidogo, kuna safari initokezea
Rudili ni kwani wewe?
hapa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Hapa itakuwa Alhamisi.
Si Jumatatu tuna mtihani.
Jumatatu ya kesho kutwa.
ya kesho kutwa
Sasa itakuwaje?
itakuwa wende Jumapili urudi.
Basi itabidi tufanye jambo hili. Itabidi kwanza nikhairishe mpaka mumalize mtihani.
Hamna shida, ni bora, lakini si mambo ya muhimu.
Haya muhimu ndiyo, lakini siku zote kazi huachwa kazi. Wala hakuna kazi sio kazi.
Kwani kuna kazi gani?
Ah, wajua kazi tu si kubwa lakini si ndogo.
Haka si ukishaondoka tukirudi kwenye mtihani si tuhoi tutapikiwa nani mwingine.
Ata ina maana wali huu wale peke yao?
Ah, wajua mie yule shemegi yenu alipoondoka alinipa kazi kweli.
Nami niuonje.
Lakini sasa nafikiria japo nitamtafuta japo mdada mmoja hapo aje gala wakiwapikia pikia ngala umupate akili zitanuke.
Mimi ninavyokuomba usije kwenda kutuchukulia ntanga akaja katuvisha kanga.
Haya sawa.
Wali huu niwapeleke waganga bila mekuuonja? Niuonje kidogo.
Usiogope, usiogope.
Walimwengu mimi nishakuja.
Unage wali.
Akwambia ushakuja nao.
Wali upo leo tena kwa ajili kama mlivyoniagiza.
Sawa.
Kwambia sawa.
Vujamavi.
Ujamaa vije.
Hapo wakubwa ndio mlipo kosa. Subiri, subiri. Mimi kivuja maji, kivuja mavi mnanitafuta sana, lakini nilikuwa nishamfunga kanitoroka.
Tunage wali.
Akwambia utupe wali.
Ubwabwa. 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 Upapatue. Upapatue, upapatue.
Subiri, subiri.
Upapatue.
Akwambia papatue.
Sasa mbona mweweka huko?
Uje.
Asema vipi?
Akwambia mbona mweupe.
Ehe.
Haufai.
Akwambia haufai.
Sasa mbona kama haufai haula?
Haula utizamo yo.
Ah, watizamwa. Haya.
Vujamavi.
Kivuja mavije.
Mpachike, mpachike.
Kivumba maji nishakwambia atakuja, lakini nitaleta kesho au kama kuna sharti jingine nifanye. Kwa sababu hichi kivuja maji. Kivuja maji. Chota.
Ujage kaburi ni kojo.
Asema vipi?
Akwambia ukatema kaburi mkojo.
Katema kaburi nikoje jamani, hapo itakuwa sitwa kufuru zaidi. Maana hii twafanyayo ni kufuru, lakini itakuwa twazidi.
Ukipata hayo magamba 30 utunage siku yoyote.
Akwambia ukipata hayo mabamba 30 uyalete.
Mabamba ya viatu.
Pesa hizo 30.
Kazi mimi nafanya, kazi mimi nafanya, lakini
Akwambia kazi yeye atafanya.
Mabamba 30 vipi kwanza sijaelewa hapo.
Mabamba 30 zile pesa nyekundu zile 1 2 3 mpaka zitimie 30 huko zile.
Subhanallah.
haya, ongea shida yako.
Akwambia onge shida yako.
Wakubwa. Nakuja mimi nduguli hapa. Nina shida.
Sawa, ndio,
Kesho ni Jumatatu.
sawa sawa.
Kuna vijana wataka kwenda fanya mtihani wa skuli. Na waomba hao vijana wasifike skuli. Na kama wataifika waone usingizi mpaka mtihani umalize. Sitaki wapate kwenye mtihani. Mitihani yao ya skuli irudi. Iwe wao kila atakachokifanya warudi nyuma. Akitakatia o atie 0, akitakatia jumlisha atie msalaba. Hilo ndo naloliomba. Sitaki wafanikiwe na njiani wasifike njia ile ya skuli.
Basi
Haya,
Akwambia basi hilo.
hichi kidude chenu.
Aleta. Watu wazima hichi.
vongonyoka,
Akwambia vongonyoka.
vongonyoka.
Kwambia uondoke.
Ah, sasa kwanza hicho kivuja mavi, kwa hiyo nilete hicho kivuja maji
Siku watakaopata mabamba utaka utatunage.
Akwambia siku utakawapata mabamba utatuletea.
Jaga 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 jaga
basi. Haya, kwa hiyo lakini kesho sijafika.
jaga kaya.
Kwambia utaleta hapa siku yoyote.
Asanteni waganga.
Hayo madeo valia huko. Au paka kutafune. Taratibu taratibu.
Tushachoka bwana, lakini pesa zitumiwe.
Ni kweli maana ukiniangalia na watoto wangu 4 5. Sasa hivi ukiangalia sina kijo na kazi ya kutegemea ni hii.
Basi laja na wali umwe upe dude lile. Upe halina tapila uhe. Si utaki haswa umie. Kula?
Majale mwenyewe si utaki.
Wala wakubwa tu.
Ulani na mita sibitaki alonyang'anya dude hilo. Hapa la muhimu kupata pesa basi.
Nani?
Mimi hapa rafiki Bende.
Ah, haya nakuja. Ah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wewe hali?
Jua Bende sasa hivi.
Ende yumo ndani.
Basi mwambiaje kazi kwa sababu mtihani hautusubiri sievo.
Ah, ndo mwelekea mtihani leo. Sawa sawa.
Ndo Jumatatu eti.
Mdogo wangu Bende.
Oya.
Atoka.
Namba vipi?
Ah, fresh tu.
Shosho.
Ah, so.
Ukifika muda si hadi ufuatwe, usingoje ukafuatwa. Sawa? Ehe. Kwa hiyo sasa kabla ya kwenda kwanza ikahe patangala uchangamshe kichwa na wewe kama ndugu yangu, kwa sababu wewe na huyo hamna tofauti.
Aisha
Sawa?
Aisha ni ya malai tu hii.
Kwa hiyo inshallah mtihani mwema, Mungu atawasaidia.
Aisha.
Kwa hiyo haya. Haya.
Ah, sisi tunda zetu.
Haya, haya, haya.
Tuonane baada.
Inshallah, inshallah.
Ndugu zangu, kusoma ni raha ukitaka, lakini kusoma ni kujisumbua, na kama huna pesa husomi. Hivi nikwambiavyo sasa hivi, mie nilisoma nilipona hakuna faida, nikaachana nako. Hivi nyie mwenda skuli siku hizi?
Tunaenda pamoja si.
Ni bora msende skuli. Skuli kwanza wakonda, ukenda skuli itakuwa weye huna moja atakalolifanya. Hawe asubuhi watolewa kwenu enda skuli, kushacha kwenda chuma karafu kama zipo, kushacha kwenda kufanya shughuli zako nyingine, enda skuli. Ukirudi chai hakuna, hakuna chochote, upate huna kimoja unachokipata, si kweli?
Ni kweli.
Basi ni bora msisome. Lakini kuna watoto ni wakaidi, wao tu hapa ndo wanaokwenda skuli kusoma soma, wani kerao, maana iko hafundishiki.
Hata mimi nawaona siku hizi. Oya, nani yule? Kama hapa mbio. Kalia kalia mavi hapa.
Hapana hapo. Pia mbele huko. Na yule hajaona wale.
Takuwa naona anaondoka mbio hapa.
Kaka mbio jichoka naangalia sana kule nilichoka naondoka mbio.
Kweli?
Aya! Somia mia.
Bende. Bende. Vipi halo kufanya nini?
Somia mia.
Sijaambia nyie?
Hujatuambia nini?
Haya ndo mambo mabaya, musisome. Tizama sasa,
Tusisome vipi na huku Mwenyezi Mungu atuambia tusome? Huu ni uokosi na hakuna mwingine ni wewe.
ni mie.